Embakasi East MP Babu Owino, ladies and gentlemen, leo ameweza kutembelea hospitali ya Kenyatta Hospital aende ajue hali ya ule kijana mwenye aliweza kufyatuliwa risasi na polisi jana. Akafika huko akapatana na ule kijana kwa jina Eli Joshua ama zaidi ukipenda Boniface Kariuki. Huyu kijana guys, ukiangalia jinsi ambavyo Babu Owino anam-examine ama anamkagua, anataka kujionea, anaguza alama kabisa aone kama kwa kweli huyu kijana ako uhai vile ambavyo watu wanasema. Unaona, kwa sababu wakati huyu kijana alimiminiwa risasi, ladies and gentlemen, aliweza kuanguka chini. Ukiangalia picha zake kwa mtandao jinsi ambavyo alipigwa risasi na shotgun, my friend, kuamini kwamba ati ako uhai ni vigumu sana. Unaona, ndio kwa maana Babu Owino aliamua kujipeleka yeye mwenyewe hadi Kenyatta National Hospital aweze kuguza kwa alama. Unaona, na ni kweli alipofika pale kwa hiyo hospitali ya Kenyatta Hospital aliweza kukaribishwa na madaktari ambao, ladies and gentlemen, walimpokea kama mheshimiwa, walimpokea kama president, walimpokea kama governor. Unaona, hii ni dhahiri kwamba wanajua kabisa kabisa ya kwamba Babu Owino coming 2027 ndio anaenda kuchukua kiti cha Nairobi yeye kama governor. Unaona, so the way walikuwa wanampokea, the way walimreceive, ladies and gentlemen, haikukuwa jambo la kawaida. Unaona, na baada ya kumaliza kuonana na huyo kijana aliweza kukaribishwa kwa ofisi ya mkubwa, ladies and gentlemen, akaweza kukuwa na mazungumzo ya hapa na pale kuhusu jinsi ambavyo kazi ya huko kwa Kenyatta inaendelea. Unaona, so tumeweza kufurahishwa sana na huyu Babu Owino. Babu Owino ameweza kuonyesha ujasiri na pia ameweza kuonyesha kwamba akichaguliwa governor ataweza kutekia care wananchi wa Nairobi County. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen, unaona. Na pia vile vile Gen Z walidemand, unaona, kuzungumza ama walidemand pia ule kijana mwenye alifyatuliwa atoke nje aweze kuhutubia umati, kwa sababu ladies and gentlemen, umati guys, wacha nikwambie, ilikuwa imeenda pale ili iweze kusikia huyo kijana anaongeanga namna gani.
A warning. Yes. The so-called Commander-in-Chief, the President of the Republic of Kenya. One term, William Ruto.
One term.
We are tired as the young people of this country. I want to tell you that this country does not belong to anything or anyone born of a woman.
Yes.
This country belongs to our forefathers.
Yes.
This country belongs to the future generation and us, the citizens of this country.
Yes, Yes.
We want you to take good control of your robots in uniform, the policemen, who sworn and vowed to take good care of the citizens.
Yes, Yes.
But they have proven that they can be the burning problem towards the unarmed, sober, innocent Kenya citizens of Kenya. I want to tell William Ruto that no amount of threats will threaten us. No amount of intimidation will intimidate us.
Yes.
The streets belong to the people and will be to the streets until you get out of power.
One time.
And I want to send a warning. I want to send a warning. A stunning warning. And I want to begin by unequivocally state that to the ODM experts who have joined the broad-based government, you've proven that you don't have us at heart, and we will tell you that we also not have you at heart. The sons of the late Jaramogi are being killed, and you are there seated at the table, enjoying and dining with the killer. We will mean danger to you the same way you mean danger to us. Thank you very much, and may good God of comrades continue blessing comrades.
Kabla uondoke, hali yako mwanzo ikoaje, na utuambie that moment when you were shot at.
Yes, I was shot at two bullets, one at the arm, another one at the neck. And I want to thank, first begin by thanking the God of comrades, then two, I want to thank Babu Owino, three, I want to thank comrades. Those Those people have had me in prayers, and even though I suffered serious injuries, but those three people have seen me to this point that I can now stand on my feet.
Ni nani alikuleta hapa?
I was brought in ambulance by Jet Flare. I'm not sure, but the moment I was shot, I got unconscious, and I got consciousness at around 7 p.m. at Kenyatta National Hospital.
Sasa hivi unahisi aje?
Sorry?
Sasa hivi unahisi vipi?
I've told you that the God of comrades, Babu Owino and comrades, have had me prayers and I can now feel better.
Walitoa risasi ngapi au walikwambia vipi madaktari wanasemaje?
It was one in the neck, yeah, and one at the arm didn't penetrate.
Was it rubber bullet or live ammunition?
In the neck was rubber bullet, in the neck was a live bullet, but in the arm was a rubber bullet. Yeah.
Kama vijana jana mlikuwa kama vijana jana mliona vile hali ilikuwa. Kama vijana jana mliona vile hali ilikuwa, kulikuwa na goons na fimbo wakati wa protest. Hii inamaanisha nini katika masuala ya governance kama vijana wasomi?
Thank you very much. And as the young people of this country, it is very disheartening. It is very disheartening. It is very disheartening that fellow youths were hired to beat us. Personally, as you can see here, I was robbed by people who were hired by Sakaja to beat us in the demonstration.
Comrades power! Power. Comrades peace! Peace. Comrades, today we stand here devastated. We are in deep pain, seeing one Philip in bed, not because he's a thief, not because he robbed someone, not because he beat someone, neither not because he was fighting, but because he was in the street advocating for good governance and advocating for good leadership in the nation. Therefore, we are sending a warning from the students' board that over the longest time we've been taken for granted. Comrades power, we are not going to keep quiet. It's now us versus them. And the police officers, we are sending a warning to you. Anyone who is misusing the police men in uniform in this country, we are coming for you. We know what we can do. And the people united, we are not going to be defeated. Comrades power. Power. Lastly, we want to warn the so-called director of police. Is the person giving the police these orders to come and shoot aimlessly using live bullets. Today, Philip will have not been in this state if someone was held responsible. And that's why we are saying, as a group of comrades, that enough is enough. And therefore, we are calling upon all comrades from all the universities across this nation that in a date that we are going to announce, we are going to call ourselves to the road and we are going to demand for justice. Comrades power. Power. We know that it might not only be Philip that is in this pain and was not injured. There are several comrades who are suffering. Therefore, we are coming for
Comrades power! Power! Comrades power! Power! Justice is no longer our shield and defender. I stand here as the congressperson of Philip Okech. He is from my school. I ask you, where? Oh my God. Kindly, kindly, the leaders of the nation, I plead that you bring all the guards down. Let us have a conversation. In fact, we don't even have to talk to you. We've really cried in the streets.
Guys, niliweza kushtuka baada ya kusikia huyo kijana anaongea kizungu. Huyo kijana alikuwa, my friend, anatapika kizungu ingine, ladies and gentlemen, yani mpaka mi mwenyewe nikaona hapana, huenda ikawa labda mwenye alishutiwa ni mtu tofauti. Unaona, huyu kijana na hii kizungu yote alikuwa anafanya nini Nairobi akiuza barakoa, wakati baba yake, ladies and gentlemen, anaongea Kikuyu ama Kiswahili na accent ya Kikuyu ile ya malikuwa manataka kuua mtoto yangu. Mtoto yangu ni mtoto anauzaga tu kazi ya uhoka, anausiaga pale Imenti. Niliambiwa, niliona kwa television watu wakisema mtoto yangu amekufa, lakini nilikuja nikahakikisha nikaona mtoto yangu hajakufa, mtoto yangu bado ako uhai.
Naitwa Jona Kariuki Nyambura na kijana mwenye alipigwa risasi ni wangu, naitwa Boniface Mwangi Kariuki, na anafanyaga kazi ya hawking, alikuwa anauza mask, na mimi pia ni hawking, na Tuseme nimemlea kwa shida sana, lakini sasa niko na huzuni kulingana na sasa mahali yako, lakini si mbaya sana, tutaomba bado atakuwa poa.
Na kijana kwa miaka ngapi?
Miaka ya 22.
Miaka 22. Kijana mdogo mdogo.
Akija shughuli zake za kawaida huwa anatokea mtaa gani Nairobi?
Anaishi.
Anauziaga huko, anatokaga Makadara, yeye anauziaga huko Komashi, ana huku huko.
Seneta, tumeona mmejaribu kumwona kijana, unaweza ukatuelezea mmekuta nini katika hiyo wards ya ICU?
Jambo la kwanza ni kuwa vile nimesoma kwa mtandao ati kijana ameaga asubuhi, niliamua kuthibitisha kama hilo jambo ni la kweli ama si la kweli. Nikapigia daktari hapa Kenyatta ambaye tuna uhusiano na nikamuomba aende pia ahakikishe. Akaniambia pia alikuwa ameona hiyo social media post, lakini alipoenda kule kwenye ICU alirudi akanipigia simu akasema kwamba kijana yuko hai na naweza kuja nikamuona. Na hapo ndio nikatoka kuja kumuona, lakini nimefika hapa na nimezuiliwa kuingia kule, lakini sio kitu kwangu, sio kitu muhimu ati lazima nimuone kwa macho, ni kuhakikishiwa kwamba ako hai. Mimi nimetosheka, na kama vile wamesema hawataki niingie kule, sitaingia kule. Nitasema tu tuzidi kumuombea Mungu ili hao madaktari ambao wanamshughulikia waweze kuokoa maisha yake.
Thank you. Inasemekana kwamba mbali na Boniface Kariuki wapo waandamanaji wengine ambao waliletwa katika hii hospitali. Una ujumbe gani kuhusu hilo?
Sijapata namba kamili, lakini madaktari wamesema kuna watu wengi wako hapa ambao wameumia, wako kwenye hospitali na wanashughulikiwa na vilivyo na madaktari. So sijapata orodha ya kuangalia kwamba ni watu wangapi wameletwa kwa ajili ya maandamano, lakini muhimu ni kwamba hao watu wote ambao wako hapa ambao wameumia, ambao wako kwenye hospitali ni wale waliumizwa na polisi ama wale wahuni ambao walikuwa wameletwa na Bwana Sakaja kufuruga hiyo maandamano ya amani. So hakuna mtu hapa ameletwa hapa kwa sababu ya Mungu ama nini, ni kwa sababu ya uhalifu ambao imetendwa na polisi na alafu na gavana wa Nairobi kupitia kwa wale watu walioajiri kuja kupiga vijana kwa barabara.
Guys, kila mtu, media zote zilikuwa zimetangaza ya kwamba Mr. Boniface amekufa, kwa sababu hakuna vile guys mtu anaweza shutiwa na risasi kutumia bunduki ya shotgun na huyo mtu asurvive. Hakuna, na ni kichwa na damu imejaa kwa floor kila mahali, alafu niambie huyo jamaa ana survive aje? So guys, my friend, wakati tuliambiwa ya kwamba zile risasi zilikuwa zinatumiwa na hiyo bunduki, my friend, zilikuwa rubber bullet. Unaona zile rubber bullet ambazo huwaga zinakuchapa guys, yani unararuka lakini haipenetrate, unaona, haikulipui vizuri, kwa sababu kama hiyo risasi guys ingekuwa ya ukweli, huyo kijana, wacha nikuambie, hiyo kichwa yake saa hii ingekuwa uji. Shotgun my friend inalipuanga. Hata ukiangalia zile movie za Terminator, zile za Commando za Arnold Schwarzenegger, Terminator ilikuwa inapigwa risasi ya shotgun mpaka inapasuka kichwa namna hii huku na huku, my friend. Si rahisi. Shotgun ikikufyatua kichwa my friend huwa ibakishi, unaona. So sasa hivi guys, tumeweza kuona sasa hivi Wakenya wana demand justice ya wale vijana waliweza kumiminiwa marisasi guys. Watu walishutiwa. Ni vile tu siwezi nikaleta hapa hivi picha ama images za wale watu ambao waliweza kushutiwa, unaona yeah. Though ni wengi ambao waliweza kushutiwa, na hata ingawaje guys, hao wenye kushutiana guys waliweza kuchukuliwa video, na hizo picha zikaweza kwenda viral na zikafikia watu wenye wanajua huyo askari, na sura yake ikaweza kuonekana, na watu wakasema ya kwamba huyu askari anakuanga askari na anajulikana sana TikTok kwa jina Bantariza KE. So Bantariza KE wakiwa na mwenzake ule askari mwenye walikuwa wanazamba huyu Mr. Boniface Kariuki before wampige risasi, ladies and gentlemen, huyu askari pia vile vile ameweza pia kujulikana. So mwenye kupigana risasi anaitwa Masinde Baraza, ni kijana Mluya Pale kutoka sehemu za Kakamega huko, sehemu za Wanyala kule, unaona. Na huyu mwingine kwa jina Duncan Kiprono ni jamaa na ambaye guys, ni Mkalenjin. Huyu ni Mkalenjin na wote sasa hivi guys waliweza kulala Capitol Hill Police Station, mahali ambapo sasa hii kesi yao inafaa kusikizwa. I think watakuwa wanafikishwa kotini kesho, kesi yao iweze kuanza, unaona, kwa sababu watu wamefuatilia huyo kijana mwenye kushutiana wakagundua kwamba anakunywanga pombe sana na pia vile vile anavutanga pia bangi, unaona. So wachambuzi wameweza kuonyesha ya kwamba ni kijana ambaye alikuwa hayuko sawa, unaona. Mtu kama huyo kupewa bunduki ya bebe, huyo ni mtu anaweza tafyatua mtu yoyote risasi, my friend, wakikozana bila hata sababu, unaona. Haufai kuchapa mtu risasi, mtu mwenye hana silaha kwa mkono. Yes, tunaelewa watu Nairobi walipora maduka za watu, watu waliharibu mali za watu guys, unaona, tunaelewa. Lakini guys, kupiga mtu risasi my friend, na huyo mtu hajakukosea, mnapiga kona, mnakuta tu mtu amesimama, alafu mnaamua kumpiga tu risasi namna hiyo kwa sababu tu mmekuwa provoked na wale vijana wengine wenye walikuwa wanarusha mawe. That is very wrong, unaona, that is very wrong. Lazima askari wote wenye mnanisikiliza, askari wote wenye na ambao mna protect nchi yetu. Yes guys, hii nchi haiwezi protectiwa bila askari, haiwezi yani ikakaa bila kuprotectiwa na askari. Askari ndio walinda usalama, na bila askari my friend, let me tell you, hii nchi ya Kenya inaweza geuka kukua kitu ingine. Lakini wale askari wenye mnalinda wa Kenya, please, pia ni vizuri pia mkuwe sober, unaona, ni vizuri mkuwe sober. Hauwezi enda tu ukifyatua fyatua tu watu marisasi ovyo ovyo just like that, eh? Kwa sababu tu mmekasirika, kwa sababu ati kesi yenye inafanya watu waandamane inalenga wakubwa wenyu. Sasa kwa sababu wakubwa wenyu wako na pressure, mnasikia vibaya sana, so mnaamua kutetea wakubwa wenyu bila kujua ya kwamba wakati mtaonekana na makamera mkifyatua watu, ni nyinyi ndio mtabaki kwa shida. Hao wakubwa watakuja kuwasaidia, kwa sababu hao wakubwa wako kuwafundisha mwende mkifyatua watu marisasi. Wakubwa wanajua ya kwamba nyinyi ni watu wenye mmeenda training, nyinyi ni watu mmekuwa trained. Huwezi fyatua mtu mwenye hajakuchokoza. Unaona, hauwezi ukafyatua mtu kwa kushuku ya kwamba alikuwa among wale watu wenye wanakupiga na mawe. Lazima umake sure ya kwamba huyu mtu unapompiga risasi, wacha watu wote waone kabisa kabisa yeye ndiye alikuwa anakupiga na mawe na ukampiga risasi ama ukamfyatua. Unaona? Lakini sio ati ikue ati wewe unapiga tu risasi kwa sababu unaona mtu ako area the same na ile area yenye watu wenye walikuwa nakupiga mawe wako, so unaamua sasa kila kitu yenye unapatana nayo my friend ni kupita nayo. That is very wrong, that is very wrong guys. Yeah, that is very wrong. Na kwa Governor Sakaja guys, tumeweza pia kuona kwa mitandao guys jinsi ambavyo waliweza kushirikiana na maaskari kuweza kutafuta magunzi huko Kangemi, Kawangware, ukiangalia wakaenda mpaka Huruma, wapi, sehemu zote za ghetto inasemekana guys, goons waliweza kulipwa na pia vile vile watu wa pikipiki wakaweza pia vile vile kulipwa. Sasa unakuta pikipiki ilikuwa inabeba guni mmoja, pikipiki ilikuwa inabeba guni mmoja, lakini bado hata mwendeshaji wa pikipiki pia ni guni, unaona. So niliweza kuona video ambayo askari walikuwa wanahutubia goons pale hivyo Westland kwa roundabout. Niliweza kuona pale Westland kwa roundabout pale kwa hizo, yani watu wanalipwa pesa guys, polisi wameko miongoni mwa magoons na marungu guys, wacha nikwambie, wanalipwa kwanza kabla waende town. Guys, let me tell you, hii ni nchi gani? Huyu ni gavana mgani mlichagua? Mlichagua gavana ama mlichagua kiongozi? Gavana mwenye na ambaye analipa vijana waende kuvuruga mali za watu, anawaambia mpaka waende wavunja vunje maduka wakiiba, ndio ionekane ya kwamba ni wale watu wenye walikuwa kwa maandamano ndio wamevunja maduka, which is very wrong guys. We have to stop this.
President amefika kwa komanda wa magunzi.
Goons wale Sonko 3.
Na tuko hapa. Hamwezi tishia maisha sisi.
Sasa watu apartment msituzoe.
Na tunazunguka hii Nairobi.
Nairobi tunazunguka.
Tutafunga entrance zote za CBD.
Na stage zote tutafunga mali mnaingilia na hizo uba zenyu.
Wala tisha tisha kwamba tuuzia uzia ujinga hapa tia tai.
Nyinyi kwani kina nani nyinyi? Ati mnasoma mpate kazi bana msome mjitegemee.
Kama hizi TikTok ingesema watu wafungue longi hapa, hakuna mboni. Tutaonyesha vitu kubwa kubwa.
Tuonyeshe. Kubwa kubwa na zimechongwa na zina mzizi na zimechongwa.
Ziko na mzizi. Waulizeni wakina Nyambura wenyu vile wanazisikianga.
Hebu zeni kina Nyambura kina Shiko.
Kina Ndunge.
Msituzoee.
Ndio kwa maana unaona Babu Owino ananoa makali. Babu Owino anataka huyu gavana wa Madimples atolewe kwa kiti, achukue ushukani, aongoze Nairobi vizuri. Anataka kutengeneza mabarabara, anataka kutengeneza masiwage, anataka kufanya kazi vizuri. Babu Owino. Babu Owino inasemekana ya kwamba ile akili yako nayo ya kuongoza nchi ya Kenya kama gavana wa Nairobi, ladies and gentlemen, hakuna mtu anaweza mfikia. Unaona, hakuna mtu anaweza mfikia. So ni uchungu sana, ladies and gentlemen, ni uchungu sana wakati pia huyu kijana aliweza kuhutubia watu, huyu kijana wetu kwa jina Boniface, ladies and gentlemen, huyo kijana kwa kweli, wacha nikuambie, huyo ni material ya kukua hata leader. Kijana amesoma guys. Kuna watu huku nje hata wengine hatujasoma vizuri, lakini huyu kijana amesoma sana na anauza barakoa kwa street guys. Huyu ni kijana anafaa kuwa ameandikwa mahali kazi. Jamaa anaongea my friend, ni kama yani unaweza dhani ya kwamba huyo kijana, oh my God, yani hata I don't even believe. Yani hiyo kizungu yote ingekufa tu namna hiyo. Hiyo kizungu yote guys ingekufa tu namna hiyo. Hivyo hivyo tu na iende namna hiyo. No, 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 that is very wrong. So thank you so much guys for listening to me. Please, ningependa muweze kuacha maoni yenu hapa hivi kwa comment section, muniambie guys, ni nini kinaendelea Kenya? Ni nini kinaendelea Kenya? Wezi wanapora maduka, viongozi nao ndio hao wenye walichaguliwa guys, my friend, wakawekwa kwa viti, badala wafanyie kazi watu vizuri, wakashifu maovu, hao ndio wanahusiana na wauaji na magoons. Imagine magoons my friend, unalipa magoons waende kuvandalize biashara za watu, maduka za watu zimeporwa guys. Hao watu watatoa mali zingine wapi? Imenti House building, ladies and gentlemen, ile kuvamiwa imevamiwa na hatujui tarehe 25 itakuwa aje, kwa sababu tarehe 25 ndio sasa Gen Z wanapanga sasa, ndio itakuwa ndio ile siku kubwa. President Ruto atafanya namna gani? Na President Ruto ni kiongozi mwenye alitoka kwa Mwenyezi Mungu. President Ruto ni kiongozi mwenye aliwekwa kwa kiti mpaka na mabishop wale wakubwa wakubwa Kenya, ladies and gentlemen, wale mabishop wenye wanaongea na Mungu hapa kwa hapa, wale mabishop wenye ambao ni maprofet waliambia President Ruto ya kwamba Mungu ametuambia tukuambia kwamba wewe ndio solution ya Kenya. Sasa mimi nashangaa tena kuona tena Kenya tena ni kama huyu president ni kama yani hata hajui Kurani chochote. Mtu ako na advisor karibu 200, lakini vitu wanafanya guys hata tunashindwa. Ni nini kinaendelea? Tunaenda wapi? Tunaelekea wapi sisi kama Wakenya? Wewe unaangalia unaona kabisa kabisa Albert Ojwang aliuliwa akiwa kwa cell. Imagine waliuliwa mchana peupe kwa cell na mtu mwenye alimtumania aende amulete ama aende aletwe akuje amuue, na akauliwa. Baada ya kuuliwa, CCTV imeonyesha walimpeleka kwa hospitali akiwa already ashakufa, wakafukuzwa na hiyo mwili, wakaambiwa toeni hii mwili hapa, itatuletea shida, sio sisi tumeua huyu mtu, mpelekeni mahali alikuwa ameuliwa ama mahali mumemuokota. Wakafukuzwa na mwili, wakarusha mwili kwa Probox my friend, wakaenda wakatupa huko City Mortuary. Sasa watu wanaandamana, wazazi wa huyo kijana ni the only son, wanaandamana. Raia pia vile vile, wacha nikuambie, kwa sababu huyu alikuwa ni memba wa wana X, wale vijana wanapanganga maandamano Nairobi, alikuwa memba huko. So huyu jamaa anajulikana sana, na ndio kwa maana wana X wakiwa na vijana wengine wa Kenya wenye pia vile vile wanapinga uongozi wa Ruto waliamua kuandamana, wakaenda mpaka City Mortuary, wakaona mwili vile imeuliwa vibaya. Sasa wanaomba huyu mwenye alitumana huyu Mr. Eliud Lagat a resign. Na sasa unaona wakati wanasema a resign, pia vile vile wakubwa wake hao wengine wakina Douglas Kanja, wakina sijui DCI, my friend, wanamtetea, wanasema ya kwamba sio yeye ako na makosa, makosa ni ya OCS wa police station ya Central pamoja na yule police constable mwenye alikuwa na kifunguo ya cell. Sasa tunauliza hao wanalaumiwa kivipi? Nini walikuwa wanaulizana na mwenye kuuliwa? Juu tumeweza kuona vizuri kabisa kabisa mwenye alisababisha kifo chake ni mwenye alimshtaki huko Central, alimwekea kesi na akatoa pesa zake kwa mfuko, akatafuta askari wenye watamuendea, wakamuendea na wakamleta, na walipomfikisha akasema sawa, mpelekeni kwa cell, nitatuma watu wengine huko kwa cell wenye watakuja kujifanya ni maabusu, alafu wamupige wamuue. Unaona, hata kama alisema wasiuliwe, hata kama alisema huyo jamaa apigwe tu kidogo, unapopiga mtu my friend, unatuma watu wampige mtu my friend, hiyo design, wewe unajuaje kama huyo mtu anakuanga na shida za kimwili? It is very wrong. Saa zingine wakati mnapiga mtu ni vizuri, unaweza kuwa unapiga mtu na labda mtu ako na conditions za mwili.
Huyo mtu akufe, uachwe kwa shida. Sasa ona sasa hivi huyo mkubwa mwenye alisababisha huyu jamaa uliwe, sasa hivi anaambiwa step down na hataki. Sasa hivi ame step aside badala ya awache kazi, unaona? Sasa tena hiyo imeleta shida, ndio imesababisha hata huyu kijana wetu huyu apigwe risasi ya shingo. Amepigwa risasi ya shingo kwa sababu tu wanaandamana kusikia Eliud Lagat ati ame step aside. Una step aside with condition ya kwamba ati oh, mimi na step aside lakini nimewacha mdogo wangu aendelee na kazi. Hiyo ni kama tu umeenda leave, hiyo sio hata kuacha kazi. Watu wanataka kusikia umeacha kazi na umeshikwa na umetupwa ndani. That is why watu wanaandamana. Ni uchungu sana ladies and gentlemen, ni uchungu sana. So mimi sijui maoni yako ni gani, lakini guys, wacha nikuambie guys, Babu Owino ni kama yeye ndio anakaa kuwa solution ya Nairobi au vipi guys? Please like the video, comment hapo hivyo guys, na msahau pia kusubscribe. How vipi guys? Let us meet on the next video. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.